Kilimanjaro, Arusha, pande fulani fulani hivi za Mbeya, yes, Uganda, Kenya, Rwanda pia Burundi, mnaweza mkatupata vyema kabisa kupitia www.yetu.co.tz, lakini pia kwa kupakua application ya Yetu Media katika Play Store kwa wewe ambaye pengine unatucheck live sasa kupitia Facebook design kama unaweza kuwa umetisha sana, lakini pia kwa wewe ambaye umeingia YouTube na umejaribu kucheki, hii hapa tuna application yetu ambayo inakwenda kwa jina la Yetu Media.
Ya Kenya, Uganda, .tz. Unajua nini Manpo?
Yeah man.
Mtu akifanya kudownload application yetu hawezi kujuta. Yani design kama atapata mengi, ukiachana na Tempo Beat kuna vipindi vingi vingi vya kuhabarisha na kuburudisha pia.
Yeah man. So Mpe Habari ni miongoni mwa nyimbo kubwa zaidi. So wakati huu tunatarajia kupata remix ya ngoma hii.
Oh yeah.
Design kama tunafanya mpango mzima uende sawa kabisa na mpango mzima uweze kuwa poa kabisa siku ya leo. Mimi naitwa @manpoltz, lakini niko na mwenzangu leo. Tunahakikisha mpango mzima unakuwa safi kabisa.
Yeah, Honorata TZ here.
Yes, burudani zote hizi hapo unazipata loud and clear kabisa kupitia Tempo Beat Show moja nguvu zaidi, au sio?
Oh yeah.
Yeah. Yes, tunaenda kupiga story na Ben Pol kuanzia time hii hapa, na Ben Pol kafunguka mambo mengi sana.
Oh yeah. Yeah, tutabonga naye hapa.
Yes, na sidhani kama tutakuwa na time nyingine kwa sababu tayari time yetu imekimbia vilivyo.
Aha.
Hebu tumsikilize Ben Pol, baada ya hapo tusikilize hizi track mbili, na pia wewe msikilizaji utatoa mtizamo wako kuhusiana na ngoma hizi kutoka kwa Ben Pol.
Yeah. Yeah, unaweza kuwa hujausikiliza ndio utausikiliza mara ya kwanza kutoka The Tempo Beat here.
Moja,
Lakini kama umeusikiliza utausikiliza tena kwa mara nyingine tena.
yes, moja. Yes, moja pia kamshirikisha Chidinma kutoka Nigeria, lakini pia nyingine kamshirikisha Rama D kutoka hapa hapa Bongo Tanzania, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya R&B.
Nigeria TZ.
Ben Pol huyu hapa.
KIDUME kwanza, KIDUME nimezungumzia ile hali ya kuwa gentleman lakini bado ukaona uchungu wa mapenzi. Unaelewa, ukaona uchungu na pia pengine utamu wa mapenzi. Umeona, kwa hiyo ile hali ya kupanda na kushuka kwenye mapenzi ukaweza kuifeel. Umeona, hata kama wewe ni gentleman, ukafika wakati ukalia sana, kuna wakati ukafurahi sana, kuna wakati ukajiona kama mtoto. Unaelewa? Kwa hiyo KIDUME nimezungumzia hizo hali zote ambapo mtu anaweza akazipitia bila kujali kama wewe ni gentleman au vipi. Yeah. Na muda mrefu kidogo, hata miaka ni Shedi Clever nimefanya naye kazi mara mwisho 2012, mwaka 2012. Kwa hiyo ni miaka 5 sasa hivi. Kwa sababu kwanza Shedi Clever ana touch fulani hivi ya Kitanzania.
Yes.
Shedi ana touch fulani ya Kitanzania, ana touch ya ambayo ya Mtanzania wa kawaida anaweza akaielewa vizuri. Niliwaza kwenye project hii nimpe yeye, unajua, kwa sababu hiyo yani hakukuwa na changamoto, kwa sababu kwanza tulikutana Coke Studio.
Yes.
Tulikutana Coke Studio, tukabadilishana contacts pale, tukawa tunawasiliana, tuna chat nini hivyo. Ikafika mahali nikamtumia idea hii, nikamtumia huo wimbo, nikamtumia nyimbo kama tatu hivi. Umeona, akachagua ile ya KIDUME, akasema hii nzuri, nataka nifanyie kazi hii. Akaifanyia kazi, akanitumia hivyo mpaka sasa hivi tumefikia hapo. Kwanza video najaribu sana video yake isichelewe. Tushaanza baadhi ya mambo madogo madogo ya video tayari tushayaanza, lakini najaribu kukimbizana nayo nione tuweze kufanya mapema. Na ninawaahidi tu watu kwamba napambana ili video isichelewe.
Hapa hapa nchini au?
Video kuna uwezekano mkubwa sana kufanyia South Africa au Nigeria. Pete tu. Ramadi ni mwimbaji mzuri, watu wengi tunafahamu.
Yes.
Ni mtu ambaye yuko kwenye muziki muda mrefu sana. Rama yuko muda mrefu. Yaani Rama wenzake Rama ni wakina Joh Makini ambao alianza nao miaka hiyo. Kwa hiyo na ameweza ku maintain, bado ana kipaji kikubwa, ni mtu ana passion na muziki anaupenda. Umeona, ana sauti nzuri, anaandika vizuri. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye naye kazi? Na sisi tunapendana, hatuna chuki, hatuna nini. Kama unaona nimeshafanya kazi na Belle 9, nimeshafanya kazi na Jux. Kwa hiyo ilikuwa imebakia Rama naona. Hiyo nimetoa, unajua nimetoa kitu kinaitwa Best of Ben Pol. Nimeweka kwenye mtandao, lakini very soon itatoka pia kwenye CD, umeona. Hiyo Best of Ben Pol ndani yake ndio kuna hiyo ambayo nimefanya na Rama, hiyo Pete tu, umeona, pia Kidume yumo humo ndani yake. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia itapata attention yake baada ya muda fulani, lakini kwa sasa hivi nimefocus zaidi na Kidume, kuipromote Kidume.
Oh.
Kuna wimbo mwingine nimefanya na wasanii wapya kabisa wawili. Sasa hata wengi wa watu wote, karibia wote watu hawafahamu. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia iko njiani kutoka hapa hapa Bongo. Cha mwisho mimi nashukuru kwa support, nashukuru kwa support, kwa upendo. Tuendelee kushirikiana na mimi sitoangusha. Nashukuru sana, nashukuru sana sana kwa support.
Okay. Ben Pol amesikika na tunatumaini msikilizaji umeenjoy exclusive interview hiyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba Ben Pol amesema tayari amefanya korabo nyingine na wasanii ambao ni wanachipukia kwenye game ya muziki.
Oh yeah. Yaani wapya wako na industry ya mziki.
So yes, ni wapya kabisa ambao hawajawahi kusikika sehemu yoyote, na kwa mara ya kwanza utawasikia pengine kupitia nyimbo ambayo amefanya Ben Pol. So ni miongoni mwa watu ambao anaweza kaingia katika listi ya watu ambao wamebahatika kutoa wasanii, miongoni mwao akiwa ni Vanessa Mdee kwenye nyimbo ya Ommy Dimpoz Me and You.
Eh? Ommy Dimpoz. Yeah.
Ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimtambulisha yeye akiwa kabla hata hajatoa ngoma yoyote ile, na mpaka sasa tunaona anafanya vizuri. So labda Ben Pol anaweza kaingia katika listi hiyo kwa hao vijana ambao wametuambia ni miongoni mwa track ambayo inafuata baada ya hizi.
Lakini kikubwa alichokiomba, ameomba ushirikiano wenu kama wasikilizaji wa nyimbo zake, yani mumsupport, muendelee kumpa support kwa sababu bila nyinyi yeye asingekuwa Ben Pol ambaye tunaye leo hii.
Design kama Ben Pol anatufungia show nzima.
Oh yeah, design kama time imekata hivi na Tempo Beat na tuna la ziada hivyo. Design kama walikuwa na mimi na mwenzangu Manpotz na Honorata hiyo. Kikubwa tunasema bye bye, maana time ndo inayoyoma sana. Kesho nayo ni siku tunaweza tukutana hapa, time ni saa 8 mpaka saa 10, si ndio? Oh yes, msipange kukosa.
Yes, kwa wale wote ambao mnazidi kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, endeleeni kugonga maraiki ya kutosha kabisa ili kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kile.
Oh yeah.
Unaweza ukafollow pande hizi hapo, design ikawa mzuka sana. Lakini pia kwa wewe ambao unaweza kucheck kupitia YouTube kwa vipindi vilivyopita na vipindi ambavyo vitakuwa ni tunaviweka kwa wakati huo, unaweza ukasubscribe account yetu pale ukawa unapata notification za kipi kimeingia kupitia channel yetu.
Oh yeah.
So kubwa zaidi ni hilo msikilizaji, lakini pia niseme asante sana kwa wewe ambao umechukua time yako ya kutosha mwanzo wa show mpaka mwisho wa show. Kesho 8 kamili mpaka 10 kamili tunakuwa hapa kupitia Tempo Beats ama nini?
Oh yeah.
So ndo hivyo design kama tunakuacha na Kidume ya Ben Pol akiwa na Chidinma, lakini pia mbali na hivyo pete tu design kama na yenyewe utaisikiliza.
Hivi ndo venye tunafanyaga.
Yes, asante sana @manpoltz.
Honorata TZ.
Bye bye.
Bye.
Kwanza asante kwa kunipa ujasiri, na tena sikudhani ningepata
You are listening to Yetu Radio, Radio Yako, Tunakata Kiu Yako.